Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni Zaburi ya 125. Zaburi ya 125. Kichwa cha somo kinasema usalama wa watu wa Mungu. Au usalama wa watu wanaomtumaini Mungu. Usalama wa watu wa Mungu au usalama wa watu wanaomtumaini Mungu. Zaburi ya 125. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Haleluya. Tunajifunza kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Haleluya. Sijui unaelewa nini kuhusu somo la leo, lakini nataka nikwambie ukimtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama anasema umtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Sijui unamtumaini Mungu kwa namna gani, mtu wa Mungu? Pengine unafikiri kuja madhabahuni ndipo kumtumaini Mungu, lakini njia zako ziko kinyume na sheria za Mungu. Pengine unajua kuja madhabahuni ndiko unamtumaini Mungu, lakini njia zako hazimpendezi Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, badilika, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Tamani matendo yako ya mtumaini Mungu. Tamani njia unazoenenda zimtumaini Mungu. Anasema atakuzunguka kama milima inavyoizunguka Yerusalemu. Pengine hujabarikiwa, umekuwa ukiomba kila wakati, lakini njia zako ndizo zinazozuia Mungu akikubariki. Lakini jioni ya leo Mungu anatamani ukamtumaini. Jioni ya leo Mungu anatamani ukazifuate sheria zake na kuacha anasa za dunia hii. Haleluya. Ndipo atakapokuzunguka. Sijui ni tatizo gani umekuwa nalo, lakini jioni ya leo neno linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usalama wako wewe mtu wa Mungu uko wapi? Usalama wako mtu wa Mungu uko kwenye kuzishika sheria za Mungu na kumtumaini Mungu. Usalama wako kanisa uko wapi? Usalama wako upo pale unapomtafuta Mungu kwa moyo wako wote na kumtumaini Mungu. Haleluya. Akasema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Hebu leo tamani Mungu akuzunguke, maana amesema atakuzunguka. Haleluya. Tamani Mungu leo azunguke maisha yako. Acha njia zako leo, mrudie Mungu akazunguke maisha yako. Leo mkabidhi Mungu maisha yako akazunguke biashara yako. Pengine imekuwa kama jiwe kwenye maisha yako, umekuwa na tatizo limekaa kwenye moyo, umesema aliondoki, umeomba sana, lakini leo nataka nikwambie, zishike sheria za Mungu na amri za Mungu. Mungu akalizunguke hilo tatizo linalokusibu. Mungu akaondoa hilo tatizo linalokuwa kwenye maisha yako, lililokaa kama ukuta, litaondoka kwa namna gani? Ni kuzishika sheria za Mungu, ni kuzishika amri za Mungu. Haleluya. Tumekaa tukisumbua watumishi, ombea tatizo hili, lakini imani zetu zimekuwa chini, imani zetu zimekuwa haba. Ukiondoka hapa unaenda kwa baba mwingine, ukiondoka hapa unaenda kwa mtumishi mwingine. Lakini nataka nikwambie, shida si mtumishi wala madhabahu, shida ni moyo wako. Haleluya. Shida ni moyo wako, umesimama namna gani? Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, rarua moyo wako, mwambie Yesu, ninararua moyo wangu, ninanyenyekea mbele zako, nimerudi. Mungu akakujibu hitaji ulilonalo. Achilia moyo wa upendo, mtu wa Mungu. Pengine umekuwa ukija madhabahuni sana, lakini hauna upendo hata na jirani yako. Pengine umekuwa ukija madhabahuni sana, lakini huna upendo hata na mtoto wa jirani. Umembeba kwenye moyo, lakini neno la Mungu linasema kabla hujaja kutoa ulicho nacho, rudi nenda kamuombe akusamee. Haleluya. Leo mwambie Mungu akusamee ili atengeneze maisha yako kwa upya. Leo mwambie Mungu akusamee ili Fungu la wenye haki. Haleluya. Kwa maana fimbo ya udhalimu. Kumbe ukiwa mwenye haki mbele za Mungu hataachia ghadhabu juu yako. Utapita tu, lakini bado Mungu atakutetea. Lakini ukiziacha sheria zake, anasema fimbo ya udhalimu itakuwa juu yako. Jioni ya leo mrudie Mungu, mtu wa Mungu. Shika sheria ya Mungu, shike amri za Mungu. Achia moyo wa upendo kwa kila mtu. Mwachilie uliyemshikilia moyoni, Mungu akakujibu hitaji ulilonalo. Akasema wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. Anasema mwenye haki asije akanyoosha mikono yao kwenye upotovu. Upotovu wa namna gani? Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, pengine umejihesabia haki sana, lakini nataka nikwambie leo, rarua moyo wako, mwambie Mungu, nilijihesabia haki mbele zako, lakini leo nimerudi. Mimi sio mwenye haki, pengine nimemkosea jirani yangu, pengine nimemkosea rafiki yangu, pengine nimemkosea mfanyakazi mwenzangu. Nataka nikwambie Mungu atakurudia kwa upya. Haleluya.
Amen.
Akasema, ee Bwana, watendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo. Nataka nikwambie Bwana anahitaji wema wako akakutendee wema. Anahitaji wema wako akaujaze moyo wako. Anasema walio wanyofu wa moyo. Mimi sijui moyo wako umeweka namna gani, lakini leo nyenyekea mbele za Mungu akakujibu hitaji ulilonalo. Lakini leo nyenyekea mbele za Mungu akakutane na shida ulionayo. Lakini leo Mungu anahitaji moyo wako wa unyenyekevu mbele yake. Hahitaji kitu kingine, anahitaji uachilie moyo wa unyenyekevu. Hahitaji uachilie kitu kingine, anahitaji uachilie moyo wa upendo kati ya wewe na rafiki yako, kati ya wewe na jirani yako. Haleluya.
Amen.
Akasema bali wao wanaozigeukia njia zao ziliopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Tamani jioni ya leo Bwana asikuondoe na watenda maovu. Haleluya.
Amen.
Watenda maovu ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wamekuwa wakipenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Jioni ya leo tamani Mungu akabadilishe uovu wako, abadilishe historia ya maisha yako. Usitake maisha ya leo akisema huyu anaenda Mispa kila siku, akirudi ni mtukanaji namba moja. Huyu anaenda maombi kila siku, akirudi asalimiani na jirani yake. Huyu anaenda maombi kila siku, lakini hana upendo na mwimbaji mwenzake. Pengine umekuwa ukimwonea wivu, pengine umekuwa ukimsimanga, lakini jioni ya leo Mungu anahitaji moyo wake akatengeneze maisha yako. Haleluya. Leo atia moyo wako wa unyenyekevu mbele za Mungu ili akakurehemu.
Amen.
Mungu awabariki.
Jamani, mshangilie Bwana, amehubiri vizuri. Amenikumbusha kweli Jumapili niliwaambia kwamba watu wengi wana imani na Yesu lakini hawana tumaini naye.